Mwanadamu adanganye. Na tena Mungu wetu si mutu aseme uongo, akiahidi atatimiza. Anaposema amemaanisha, maana ni Mungu mwenye haki, maana fadhili zake ni za milele na milele.
Faida kumjua Mungu wa mbinguni, si hasara kuweka imani ndani yake, maana kwake
Si hasara, si hasara tunapata tunapata kushinda, tunapata
kushinda, maana kwake tunapata kushinda ya dunia hii.
Wanaomwamini Mungu watapewa nguvu.
Faida kumjua Mungu wa mbinguni, si hasara kuweka imani ndani yake, maana kwake tunapata kushinda,
Si hasara, si hasara maana kwake, maana kwake tunapata kushinda, tunapata kushinda,
maana kwake tunapata kushinda ya dunia hii.
hey, Hatua baada ya hatua wanapotembea hawawezi zimia. Wanaomwamini Mungu hatua baada ya hatua, wanapopiga mbio hawawezi ishiwa na nguvu. Wanapotoka wamebarikiwa, wakirudi wamebarikiwa, hawawezi laniwa. Mifuko yao imebarikiwa, mifuko yao imebarikiwa, hawawezi laniwa. Mashambani wamebarikiwa, hata mijini wamebarikiwa, hawawezi laniwa.
Faida kumjua Mungu wa
Jua Mungu si hasara, jua Mungu
si hasara kuweka imani ndani maana kwake tunapata kushinda, maana kwake tunapata kushinda ya dunia hii.
fuata neno lake, maana kwake maana kwake, maana kwake Kwa kuwa tunapata kushinda
Ya dunia hii tunapata kushinda ya dunia hii.
tunapata kushinda Heri siku moja tu katika nyumba yako Mungu inazidi siku elfu katika hema za waovu. Heri kukaa na wewe, heri ukae na mimi Mungu, ewe Mungu wangu. Hey, Mungu wetu si kiziwi ashindwe kusikia, wala si kipofu ashindwe kuona. Maana kwake tunapata kushinda, maana kwake tunapata kushinda.
Faida kumjua Mungu wa mbinguni, si hasara kuweka imani ndani yake, maana kwake tunapata kushinda, maana kwake tunapata kushinda dunia hii.
Faida jaribu wewe, maana kwake tunapata maana kwake tunapata ya dunia Ya dunia hii. Maana kwake tunapata kushinda.